Ndio mimi nikapitia tabu nyingi hapa.
That's why I went through so many problems.
Tabu nyingi.
So many problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Tabu nyingi.
So many problems.
Tabu nyingi.
So many problems.
Mashetani akafika mahali akasema, wewe hutauona mwaka wa 2002.
The devils got to a point and said unto me, you won't see 2002.
Akasema ni sawa.
I said, it's okay.
Kiwa Mungu aliniita nisione mwaka wa 2002, si wewe shetani uniambie hivyo.
If God said I should not see, it's not to the devil to tell me that.
Si wewe.
It's not to the devil to take me from our village
Alinitoe kwetu kule. Anilete mpaka nimefahamu kweli ndio hii.
and bring me to know the truth here.
Missionary ndiye huyu ahubirie habari za kuokoa za Kristo Yesu.
Missionaries here preaching about Christ, the salvation.
Alafu nife na magonjwa ya laana.
Then I died from the disease of a curse here.
Na Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi kama mimi.
And Jesus came to save the sinners, like me here.
Tena nife na magonjwa ya laana.
Again, I die from the disease of a curse.
Nawaambia shetani yatapona yote hayo magonjwa.
I tell the devil, they'll all be healed.
Hakuniita nife na magonjwa ya laana.
He never called me to die from the disease of a curse here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mwili kweli hauna amani.
And truly no peace in the body.
Ni tabu kila kona.
Full of problems every end, all ends problems.
Ni dhiki kila kona. Lakini mpaka mama siku moja akaja akasema utashikilia Mungu wako mpaka lini?
But till my mother came one day and said, for how long will you be defending your God here?
Misiba ikaja.
Miseries came unto me.
Mwisho, msiba wa mwisho tumepoteza mtoto.
Later on, the last bereavement, my mother said, leave Mariakani, my son.
Mama alikuja akasema, mwanangu toka hapa. Turudi kwetu Chonyi.
Let's go back to our home, Chonyi.
Hapa kwa kanyumba kako hapa na kwa uwanja wako huu.
Your house here, in your field here,
Hapa yaonekana si pazuri hapa.
there must be something wrong here.
Kuna wachawi wamezika mashetani hapa.
Sorcerers must have buried the devils here.
Turudi kwetu Mariakani huku si kwenu.
Let's go back. Let's go back to our home. This is not your land here.
Na ukiangalia kule kwetu kumejaa hofu na mashaka.
When we look around our village, full of fear and afflictions, I told my mother, even in our village, death is there everywhere.
Nikamwambia mama, hata kule kwetu kwani kifo kiko kila mahali. Hata wewe ulituzaa wengi, vijana wengi.
You begot us many, so many boys.
Wa kwanza akapita, wa pili ndiye akabaki, akaja watatu ni mimi,
The firstborn passed away. The secondborn is living still. The thirdborn, I here,
aliyenifuata akaondoka.
who so followed me, passed on.
Haya,
Now then,
akaja mwingine na mwingine tena akapita.
another one came, and another one passed away.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukabaki vijana wawili na wasichana.
We only remain two boys and girls.
Haya.
Okay then.
Na ndume zilikuweko.
And the men were there.
Nikamwambia mama, niache hapa.
I told my mother, leave me right here.
Hapa hapa Mariakani.
Right in Mariakani, leave me right here.
Niwache hapa hapa. Niwache hapa hapa.
Leave me right here.
Niwache hapa hapa mama, nakuomba uniwache.
Leave me right here. I ask you to leave me.
Akasema shauri yako.
She said, upon yourself.
Hajaokoka wakati huo. Haya, shauri yako.
She wasn't saved that time. She said, upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Shauri yako.
Upon you.
Mimi nakwambia twende, wewe unasema nakaa hapa hapa.
I tell you, we leave you saying you'll stay right here.
Haya, hilo ni lako hilo sasa.
Now that is upon you.
Maana wewe mwenyewe ni mtu mzima, wajua kuamua.
Because you're a matured person, you know making decision.
Haya.
Now then.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki, tabu.
Tribulations, problems.
Kanyumba ni ka udongo tena kafika mahali kanaanguka.
A muddy house getting to a point falling down.
Hata majirani wakasema huyu amekwisha huyu.
The neighbor said, I'm done.
Huyu.
This one here, they came holding their waist.
Wakaja wakashika hivi. Tuuzie hapa, tuuzie jirani, tuuzie.
Sell us this land, neighbor.
Maana kuna sehemu ya kujenga.
Because there's an area I had not constructed.
Kabanda kako pale, kuna sehemu kule.
There's an area I had not constructed.
Wakaja wakasema, jirani, habari yako?
They came and said, hi to you, neighbor.
Si huku tuuzie huku.
Why don't you sell at this other end?
Mtu amevaa suruali yake lakini unamwambia aivue akuuzie wewe.
One is pant to tell him to sell unto you.
Dharau kubwa sana hiyo.
Very great despise.
Maana wanaona huyu mtu ni wa kwenda huyu.
Because they see you are leaving very soon.
Si wa hapa huyu.
You don't belong to this place.
Hata amefunga makaratasi.
He has covered the house with polythene papers.
Huo udongo tena umemshinda mpaka anafunga karatasi.
The muddy house, he can't even, okay, sell us this.
Ah, tuuzie pande hii. Nikamwambia siuzi.
And I said, I'm not selling unto you.
Nilisema watu wengine wanafaa kiboko kweli.
I said, some people need to be whipped here. Okay.
Yaani suruali yako umevaa nakwambia vua.
Your own pant on the, just like that.
Ni sawa sawa na hivyo tu. Maana anaona haistahili wewe.
Because he's saying you don't deserve this pant.
Ni uwanja unafaa jengo la maana, una vibanda tena kinaanguka.
These are filled worth a very good building and you are wasting this land here. Money.
Mahali pa maendeleo panaharibika bure tu na mtu asiye na nguvu.
This place, host development, just spoiled by one who doesn't have the money with him.
Niliwaambia siuzi,
I told them I'm not selling.
mwenyewe nitajenga. Utajenga?
I'll construct. Will you construct?
Wewe utajenga?
Will you construct truly?
Nitajenga.
Yes, I'll construct.
Wewe utajenga?
Will you construct?
Maana wakiangalia atajenga kutoka wapi?
Because when they look at me, where will I get the money?
Kumbe Macho yangu yanaona Mungu aliye juu wa baba missionary mama mwanzilishi.
Yet, My eyes were seeing God above in heaven.
Mungu mwenye uwezo, Mungu wa kuokoa.
God with the power. God who saves.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambaye fedha na dhahabu ni mali yake.
The silver and gold is his property.
Na naungama hivyo nitajenga kutoka nowhere.
I was confessing that way, not knowing anything, but by faith, we see a construction from far coming.
Lakini kwa imani naona jengo lile kule limefika hola linakuja.
Hola coming.
Maana nikisoma Zaburi 128 inasema
Because when I read Psalms 128, it says, he who fears the Lord shall be blessed.
yeye amchaye Bwana atakuwa na heri, kazi ya mikono yake itabarikiwa.
The labor of his hand, he shall be blessed.
Mkeo atakuwa mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
His wife shall be like a fruitful vine in the sides.
Basi mimi nyumba nikaiona kwa imani.
So I saw the house by faith. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikisoma hiyo Zaburi huniwezi.
When I read Psalms, you can't disable me.
Nilikuwa nikisoma hiyo Zaburi huniwezi.
I used to read Psalms and then get the encouragement.
Anasema hebu tusomee Zaburi.
He says, read for us Psalms.
Hivyo ndio tunaendelea hivyo.
We are moving on that way.
Chukua lilo lako uende nalo.
Take what belongs to you and go with it.
Singoje kwamba nitakwambia ndio ninaanza.
Don't wait for the beginning anymore.
Zaburi 128.
Psalms 128.
Mimi nikaamini hivyo.
I believe that way.
Anasema heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
He says, blessed is everybody who fears the Lord, who walks in his ways.
Ndio wataka yale mema yafikie, lakini waenda katika njia ya Bwana.
Fine, you want to attain good things, but are you walking in the ways of the Lord?
Waenda katika njia ya Bwana.
Are you walking in the ways of the Lord?
Unaenda katika njia ya Bwana.
Are you walking in the ways of the Lord?
Anasema ni heri amchaye Bwana aendaye katika njia yake.
He said, blessed is one who fears the Lord, who walks in his way.
Taabu ya mikono yako hakika utaila.
The labor of his hand, surely you shall eat.
Utakuwa heri na kwako kwema.
You shall be blessed and be well with thee.
Tusomee.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways. For thou shalt eat the labor of thine hands. Happy shalt thou be, and it shall be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine by the sides of thine house, thy children like olive plants round about thy table. Behold, that thus shall the man be blessed that feareth the Lord. The Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the goodness of Jerusalem all the days of thy life. Yea, thou shalt see thy children's children, and peace upon Israel.
Basi nikaamini hapo mimi.
I believed in that verse.
Niko kwa nyumba ya kupanga, nikaamini nitapata nyumba.
I was in a rental house. I believed I'll get a house.
Nikatolewa kwa ya kupanga nikaja kwa udongo.
I was taken out from the rental to my muddy house.
Karumu huku karumu huku na kavaranda katikati.
Few rooms with a veranda.
Hivyo ndio ni safari hiyo.
That was a journey then.
Nikaamini tena kwa udongo huu ataniondolea.
I believed he'll take me out of this muddy house.
Hata inaanguka nimefunga makaratasi.
It was falling down, I've covered with polythene papers, at least to say, now the muddy house, he can't.
Lengo niseme hata huo udongo nao. Lakini nikaamini hivi ndio naendelea kwa.
But I believed
Imeanguka vuu, naiangalia ubavu mmoja vuu, godo.
one side had fallen down, danced.
Mavumbi wa. Watoto wameenda shuleni.
The children had gone to school.
Mimi niliinua mkono, ilianguka niko hapo.
I was just at home that time.
Gable moja ilianguka niko humo ndani gudu gudu gudu.
It was falling down when I was inside the house.
Ikaenda pole pole tu. Wa.
It fell down slowly.
Niliinua mikono nikasema asante Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi
I raised my hand and says, thank you, God of the founder, father, and founder mother, for the permanent house.
kwa nyumba ya kudumu. Na nilisema hivyo kweli.
I say that way truly.
Nilikuwa hapa nafanya kazi hapa.
I was right here working.
Jioni saa 10:10 hivi najua nyumbani hakuna mtu.
At around 4, I knew something is wrong.
Sijui mama alikuwa ameenda wapi.
I don't know where my wife had gone.
Na watoto wengine wako sekondari na wale wa hapa wengine wameenda shuleni.
And other children in secondary school, some were still in school.
Nikasikia tu enda nyumbani.
I felt like going home.
Maana hiyo gable nilikuwa nimeiangalia hiyo. Hii yaweza anguka wakati wowote.
Because looking at my house, truly, it can fall down anytime.
Na kuna vitanda vya watoto, kuna vitu vitu vyao humo ndani.
And we have the children's beds here and other items in.
Sasa sijui itaanguka na hivi, nikasikia tu enda.
So I never knew. I just felt like going home.
Wakati wa mtumishi mwenda zake Emmanuel kia mzuri.
During the era of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Basi kuenda humo ndani
So going inside the house,
imefanya hivi.
it was bending this way.
Kuingia humo ndani nusu saa haikuisha, naangalia hivi.
Getting in the house, within 30 minutes I was seeing, I saw the wall going down slowly and fell down.
Nikaiona gudu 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 pole pole tu gudu gudu.
Okay.
Ni kama imefanya inasukoshi, yani inafanya kudidimia gudu.
Like it's Capsizing down, then fell outside.
Ikaangukia nje, mavumbi
Then the dust filled the entire rooms.
Nikarudi nyuma kwanza.
I went back at least.
Haya, kanisani hakurudiki sasa, maana wanarudi jioni, watalala wapi?
Okay, then. I could not come back to church anymore. Because they come in the evening, where will they sleep, the children?
Nikaanza kazi ya kutoa sasa mchanga na miti.
I started taking out the soil and the trees.
Watu wanapita hapo wanaona kama najenga upya, nimeibomoa mwenyewe, lakini kuna fence ya miti.
People are passing by thinking I'm constructing afresh. But there's a fence there, the bush.
Lakini vile nasema gudugudu inaenda huu.
But when it was falling down,
Nilichopewa kutamka,
what I was given to utter,
sikusema hey, Mungu sijui na laana gani.
I never see now God, I don't know which curse do I have.
Nilisema asante Mungu kwa nyumba ya kudumu.
I say, thank you, God, for the permanent house.
Niliamini sasa hivi anguka hii ni nyumba ya kudumu, iko karibu ya.
I believed now it's falling this way. The permanent house is very close.
Sikusema huyu ni Mungu gani huyu, kutumika kote kanisani tena sionekani kitu.
I never questioned which type of a God is this. Or the way I serve in church, I'm not treated well.
Nikasema asante Mungu wao.
I say, thank you, God of.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikaendelea nikatunga wimbo wangu.
Then I continued and composed my soul.
Nguvu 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 ya sikutunga, niliongeza dhiki zangu humo ndani.
There's power in wonderful. I never composed.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaanza kuimba tayari.
I started singing straight away.
Nguvu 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 ya ajabu damni mwa Yesu.
There's power in wonderful power. In the blood of Jesus,
Imo nguvu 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 ya ajabu.
there's power in wonderful power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house and cleaning the mud.
Huku naondoa matope wa amani.
Peace.
Naamini Bwana hukunitia fedhea, hukunitia fedhea, hukunitia fedhea.
I believe the Lord. You never called me for dismay. You never called me for shame. You never called me for shame.
Hata hiyo laana inanifanya nikae kwa fedhea hizi, wewe Bwana Yesu uliifuta, uliifuta kwa damu ya Yesu.
Even the curse making me stay here. Lord Jesus, you blotted away. You erased by the blood of Jesus. Okay.
Mungu akapendezwa.
God was pleased.
Amen.
Amen.